Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa ba'd. Ndugu zangu wapendwa Waislamu, majuzi kama siku mbili tatu zilizopita, kuna ndugu yetu mmoja alinitumia clip kupitia WhatsApp na akaniomba nifanye ufafanuzi kidogo kuhusu yale maneno yaliyomo ndani ya ile clip. Kwa mujibu wa maelezo ya juu ya ile clip, yule aliyekuwa anazungumza ndani yake anaitwa Abu Musa, na alichokuwa anakizungumza
Miongoni mwa nyimbo za dua zinazoombwa katika Ramadhani, tusikia watu wasema astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah alazim wa atubu ilayh. Na zile dua zingine, ashhadu an la ilaha illa Allah, astaghfirullah, nas'aluka aljannata ilahi wa na'udhu bika minan nar. Wewe umeimba, Allah anataka umuombe. Allah hataki umuimbie. Allah anataka umuombe, sio umuimbie. Allah haimbiwi nyimbo. Allah sio harusi. Allah hahitaji kuimbiwa. Allah inahitaji kuombwa. Na ndio maana utaona haijathibiti wala haikuwahi kutokea mtume kuimba. Tabia za kuimba ni tabia za wanawake, na mtume aliwahimiza wanawake kuimba kwenye maharusi, kuimba kwenye hakika, kuimba kwenye sherehe, sio kuimba kwenye ibada. Anaimbiwa ni yule.
anasema watu hawaombi, wanaimba. Mtu aseme tu Allahumma innaka afuwu tuhibbul afwa fa'fu anna, lakini asiseme Allahumma innaka afuwu tuhibbul afwa fa'fu anna. Huyo anaimba, haombi. Ndo anavyosema huyo jamaa. Yeye hana shida na hii dua, hii dua imethibiti, hakuna tatizo. Tatizo lake ni yale mahadhi, ile sauti. Anasema kule ni kuimba. Tihani wallahi. Sasa hapa nazidi kuthibitikiwa kwamba kuingiza fikra za uwahabi ndani ya kichwa chako ni sawa sawa na kuvuta bangi. Kwa mujibu wa maneno ya huyu mwehu, basi watu wengi duniani wako katika makosa. Watu wengi duniani wanaimba badala ya kumuomba Allah. Subiri tutoe mifano michache tu inshallah. Kabla ya kwenda kwenye hiyo dua, kwanza tusende kwenye dua. Nikupe mfano wa talbia ambazo watu huleta wakiwa katika ibada ya hija.
لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك.
Ina maana wanaoleta talbia kwa sauti hii hawamwitiki Allah na kumsifu, wanamuimbia. Kwa mujibu wa maneno ya huyu mwehu, mimi nasema mfano mwingine, adhana. Basi misikiti takriban dunia nzima haiwaiti watu kwenda kuswali, inawaimbia watu, kwa sababu wengi katika wanaosoma adhana takriban dunia nzima wanazipamba sauti zao kwa mahadhi fulani ya sauti tofauti tofauti. Lakini achia hiyo. Nyuma kidogo hapo, Radio Imani, moja katika redio zao mawahabi, kulikuwa kuna dua tofauti tofauti, lakini mimi nakupa mfano mmoja tu. Kuna shekhe anaitwa Idris Abkar, walikuwa wanapenda kumweka. Mwanzo anaanza kumsifu Allah, kisha anaomba dua, anasema Allahumma ya man ala al-arshi istawa, ya man khalaqa fasawwa wa qaddara fahada. Nadhani unaikumbuka hii sauti. Kwa mujibu wa maelekezo ya huyu mbuzi Idris Abkar, haombi dua na wala hamsifu Mungu, hamsifu Allah, bali anamuimbia Allah kwa mujibu wa maelezo ya huyu jamaa. Basi katika hali hii dunia nzima leo inamwimbia Allah.
Maanake hata ukimsikiliza Sheikh Sudaisi akiomba dua kwenye swala ya witri, msikilize hivi sasa hivi, ingia kwenye mitandao mtazame, msikilize, na mashekhe wengineo Saudia na dunia nzima, nchi zote wanaomba dua mbalimbali kwa sauti zenye kupambwa. Yeye anasema unamwimbia Mungu. Mtihani wallahi. Sasa tuachane na hilo. Hapa kuna jambo muhimu nataka kulifundisha kwa ndugu zangu Waislamu. Lakini kabla ya kufundisha hicho nachotaka kukifundisha leo insha Allah, ni vyema ikafahamika kwamba kutengeneza sauti yenye mahadhi fulani katika adhkar au dua ili iweze kudhibitiwa zaidi na iwe wepesi kuinukuu na kuikariri, jambo hili halina tatizo lolote. Huyu mwenda wazimu msimsikilize. Na lau kama ingelikuwa kutengeneza mahadhi fulani ya sauti kuna muathiri mtu, kuna mtoa mtu nje ya yaqini na tawadhu, unyenyekevu na khushu' na kuzingatia, ingelikuwa hivyo basi Mtume asingelituamrisha sisi kuzipamba sauti zetu tunaposoma Qur'an. Qur'ani nayo tunatakiwa tuizingatie vizuri tunapoisoma, lakini Mtume katuelekeza kuzipamba sauti. Zayyinu alqur'ana biaswatikum au kama qala sallallahu alayhi wasallam. Mtume anasema ipambeni Qur'ani kwa sauti zenu. Sasa ingelikuwa kuipamba sauti katika mahadhi fulani kunamfanya mtu asiwe makini katika yale anayoyasema, basi tusingeliamrishwa sisi katika Qur'an. Wakati mwingine mkitengeneza aina fulani ya sauti katika dua, basi huathiri zaidi, tofauti na anavyosema huyu jahili, huathiri zaidi. Kwa hiyo hili halina mushkila. Jambo muhimu zaidi kufahamu kwa leo ni ipi hukumu ya kuleta adhkari na dua kwa pamoja na kwa sauti baada ya swala, jambo ambalo wenzetu hawa wanalipinga. Utaona mtu licha ya kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ameshafundisha adhkari nyingi baada ya sala, ajabu mtu anatoa salamu kisha anatoka mbio, au anamunyamunya mdomo sekunde tatu huyo anatoka mbio. Ajabu sana. Ama suala la kuinua sauti, yani kusoma adhkari baada ya swala kwa sauti kubwa, suala hili limethibiti katika hadithi sahihi, hadithi ambayo utaipata katika Sahihu al-Bukhari, utaipata katika Sahihu Muslim, na utaipata hii katika Sahihu Muslim kwa nambari 583. Ibn Abbas radhiyallahu anhuma anasema kwamba anna rafa'a sauti bidhikri hina yansarifu an-nasu min al-maktubati kana ala ahdi rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Anasema hili jambo la kuinua sauti kwa kuleta dhikri, yani kuleta dhikri kwa sauti baada ya watu kumaliza swala za faradhi, hili lilikuwepo wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Huyu ni Ibn Abbas. Na kwa hadithi hii ndio ulama wakatolea dalili kwamba mtu kuleta adhkari baada ya swala za faradhi kwa sauti inafaa, na vile vile swala zile za sunna ambazo zinaswaliwa kwa pamoja kama hiyo tarawih vile vile inafaa. Ukiangalia katika kitabu Kashful Qana' cha Imam Al-Buhuti ambaye ni imamu wa Kihambali huyu, juzu ya kwanza nambari 366 anasema hivi: qala Ibn Taymiyyah, Ibn Taymiyyah amesema kwa mujibu wa hadithi hii ya Ibn Abbas, ambapo Ibn Abbas amesema kwamba suala la kuinua sauti watu wakiwa wanaleta adhkari baada ya swala lilikuwepo wakati wa Mtume. Kwa mujibu wa hadithi hii Ibn Taymiyyah amesema wayustahabbu aljahru bitasbihi watahmidi watakbiri aqiba sala, na inasuniwa kudhihirisha sauti kwa kuleta tasbih, yani subhanallah, watahmid alhamdulillah, watakbir yani Allahu akbar, aqiba sala, baada ya swala.
Kadhalika Al-Hafidh Ibn Hajar katika kitabu chake Al-Fathul Bari, Fathul Bari ambayo ni sharhi ya Sahih al-Bukhari, vile vile amesema akiichambua hadithi hii, wa fihi dalilun ala jawazi al-jahri bidhikri aqiba as-sala. Anasema Al-Hafidh Ibn Hajar katika Fathul Bari kwamba na ndani ya hadithi hii kunaonyesha dalili ya kufaa kudhihirisha sauti kwa kuleta dhikri baada ya sala. Imamu Nawawi rahimahullah vile vile katika sharhi yake ya Sahihu Muslim mjeledi wa 3 au juzuu ya 3 nambari 86, naye anasema akiichambua na kuifafanua na kuisherehesha hadithi hii anasema hadha dalilun lima qalahu ba'dhu salaf annahu yustahabbu raf'u as-sawti bitakbiri wadh-dhikri aqiba al-maktubati wa mimman istahabbahu min al-mutaakhirin Ibn Hazm adh-Dhahiri. Anasema na hii ni dalili ya yale walioyasema wema, baadhi ya wema waliotangulia, ya kwamba inasuniwa kuinua sauti kwa kuleta takbir na dhikri baada ya swala za faradhi. Na katika wale waliopendekeza hilo katika wanachuoni waliokuja baadaye ni Ibn Hazm adh-Dhahiri. Kwa hiyo ulama wanasema inafaa kudhihirisha sauti baada ya swala, ikiwa ya sunna mnaswali kwa pamoja, mkifanya hivyo hakuna tatizo lolote na hakuna katazo, na ikiwa ya faradhi ndo kabisa. Na hadithi iliyokuja ni hii, Mtume alikuwa anainua sauti na jambo hili lilikuwepo katika zama zake. Hiyo ni hadithi sahihi. Ama mtu akisema kwamba Mtume alikuwa akifundisha na baadaye akaliacha jambo hilo, basi atakuwa bado hajathibitisha kutofaa jambo hili, kwa sababu ikiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akifanya kwa njia ya kuwafundisha, basi katika zama zetu kufanywa hili kila siku ndo mahala pake, kwa sababu zama zetu ni zama za watu ambao hawataki kuhudhuria katika hizi durusi zilizomo misikitini, hawataki kujifunza dini yao, wameshughulika na utandawazi na mitandao, basi wameiweka mbali dini. Kwa hiyo watoto na watu ambao wanapita pita misikitini, zikiletwa zile adhkari kwa sauti ndo hupata kujifunza. Wengi katika watu hawahudhurii. Ukiangalia darasa za misikitini ni watu wachache tu waliomo. Kwa hiyo zikiletwa zile adhkari wa kila siku watu wakiwa wanafundishwa wataweza kuzikamata watoto na vijana na watu wanaopita tu pale msikitini. Na angalia, sisi kuna baadhi ya vitu tuliviweka kichwani na tukavijua, si kwa kufundishwa kwanza madrasa wapi, kwa sababu ya kusikia tu vinakaririwa kaririwa. Ile dhahaba dhamau wabtalat aluruq, sisi tumezijua tokea wadogo, tumezihifadhi zile. Tulikuwa tunazisikia katika redio Zanzibar siku za Ramadhani magharibi pale kabla ya sala zinatiwa katika redio Zanzibar. Kwa hiyo kule kukaririwa zile dua ni kuwafundisha watu, na watu wa zama hizi tofauti na zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambapo masahaba wale walikuwa ni watu ambao wanahima na ile dini yao, kila wakati wapo na Mtume. Kwa hiyo walikuwa wakipewa vitu wanafanyia kazi, na ni watu ambao kundi maalumu, tofauti na hivi sasa watu ambao wako mbali na hiyo dini yenyewe, dini yenyewe hataki kusoma, tofauti kabisa. Kwa hiyo ukisema kwamba Mtume alikuwa anafundisha, hiyo si hoja kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kuwa alikatisha ndo kwamba haifai tena kufanya. La, wakati Mtume amelifanya jambo hili, maanake ameufundisha umma kwamba kufanya jambo hili inafaa na hakuna katazo alilokataza yani kufanya jambo hili. Na ndo maana utaona hata Mtume sallallahu alaihi wasallam katika baadhi ya swala za tarawih imepokewa kuwa hakuhudhuria Mtume. Masahaba wakaja wakamuuliza, kwa nini hukuhudhuria? Mtume akasema, sababu nilihofia isije ikafaradhishwa. Na ndio maana ulama wanasema atarku la yani tahrim. Mtume sallallahu alaihi wasallam kuacha kufanya jambo, hiyo sio dalili ya kuwa hilo jambo ni haram, bali ili jambo liwe haram lazima ije dalili ima kutoka kwenye Qur'an au kwenye Sunna au kwenye ijma, qiyas na mfano wa hayo, itakayoonyesha kwamba hilo jambo ni haram. Kwa hiyo Mtume anaweza kuacha kufanya jambo kwa sababu tofauti tofauti, lakini ikiwa ameshalifundisha na hakukataza kwamba jambo hili ni haram kufanya, Basi itakuwa ni dalili ya kwamba jambo hilo inafaa kufanya. Kwa hiyo tunasema zama hizi ndizo zama ambazo inastahiki zaidi watu wafundishwe hizo adhkari baada ya swala, na kwa hivyo inafaa na ni bora zaidi kuleta hizo adhkari kwa sauti. Na tunasema lau kama jambo hili ingelikuwa ni haram, basi Mtume angelibainisha, kwa sababu tayari alishatangulia kulifanya na kulifundisha, na kwa hivyo kama angelikatazwa na Mola wake angelibainisha kuwa jambo hili nililifanya, lakini sasa nimeshakatazwa. Ama ukisema kuhusu hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inayosema irba'u ala anfusikum fa innakum la tad'una asamman wala ghaiba, Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaambia masahaba zake, fanyeni upole, punguzeni sauti zenu, kwani hakika nyinyi hamuombi kiziwi wala aliye mbali, mnamuomba Allah aliye karibu anayesikia. Hii ni hadithi sahihi. Mtume aliwakataza masahaba zake kuinua sauti. Lakini tuangalie ufafanuzi wa hadithi hii. Anasema Al-Hafidh Ibn Hajar katika kitabu chake Fathul Bari mjeledi wa 6, ukirejea utaona uchambuzi wa hadithi hii. Anasema qala at-Tabari, amesema Imamu at-Tabari, fihi karahiyatu raf'i sauti bid-du'ai wadh-dhikri wa bihi qala ammatu salafi min as-sahaba wat-tabi'in. Anasema ndani ya hadithi hii kuna dalili ya ukaraha wa kuinua sauti kwa kuleta dua na dhikri, na hilo ndilo alilolisema waliopita katika masahaba na tabi'in. Kisha akaendelea Al-Hafidh, anaendelea kusema watasarrafa al-Bukhari yaqtadhi anna dhalika khas bitakbiri inda al-qitali amma as-sautu fi ghayrihi faqad taqaddama fi kitabi as-salati hadith Ibn Abbas. Anasema hii hadithi inaonekana wazi. Imam Bukhari huyo rahimahullah anasema hadithi hii, kinachoonekana ndani ya hadithi hii kwamba hilo alilolikataza Mtume ni jambo maalumu au ni kesi maalumu ya kuleta takbir wakati wa vita, kwenye vita. Yaani hapa alipowakataza Mtume masahaba zake kuinua sauti, masahaba walikuwa wanaleta takbira kwa sauti wakati wako njiani, wako safarini, safari ya kivita. Na hii hadithi ndivyo inavyosema. Mwanzoni mwa hadithi hii sahaba anasimulia, kunna ma'a nabii sallallahu alayhi wasallam fi safarin faja'ala an-nasu yajharuna bitakbir, tulikuwa na Mtume safarini, watu ndo wakaanza kudhihirisha sauti zao kwa takbir. Kwa hiyo anasema Imamu al-Bukhari kwamba hili katazo alilolikataza Mtume kwa masahaba zake alilikataza katika kesi kama hii tu maalumu ya kuwa wako katika eneo la kuelekea kwenye mapambano. Kwa hiyo ana hikma zake Mtume kuwakataza wasiinue sauti kwa takbir, kwa kuleta zile takbir. Na akasema hasa, ama kuinua sauti katika maeneo mengine, basi imeshatangulia hadithi katika maelezo na maandiko yanayohusu swala, hadithi ya Ibn Abbas ambayo imeeleza kwamba inafaa kuinua sauti kwa kuleta dhikri. Hadithi nyingine watu huitumia ambayo inasema la yushawishu qari'ikum ala musallikum, kwa maana yule anayeswali, mnapokuwa nanyi mnaswali na mwenzenu, basi msilete adhkari kwa sauti ili msimletee tashwishi yule anayeswali. Hadithi hii ni hadithi maudhu, ni hadithi aliyosingiziwa Mtume sallallahu alaihi wasallam uongo na haijathibiti na sio dhaif, bali ni maudhu, ni hadithi ambayo Mtume amesingiziwa uongo kama alivyolieleza hilo Al-Allama Al-Ajluni katika kitabu chake Kashful Khafa wa Muzilul Ilbas, juzuu ya pili, ukurasa wa 509, hadithi nambari 3149. Kuna watu wanasema kwamba haifai kuleta adhkari na dua kwa sauti kwa sababu Allah amesema katika Qur'an, wadhkur rabbaka fi nafsika tadarruan wa khifatan wa duna aljahri min alqawli, na mtaje Mola wako mlezi katika nafsi yako kwa unyenyekevu na kwa hofu na bila ya kudhihirisha sauti, bila ya kupiga kelele. Aya hii imeelezewa na ulama nini malengo yake, nini makusudio yake, na katika hao ni Al-Imamu Suyuti katika kitabu chake Natijatul Fikri fil Jahri Bidhikri. Na hiki kitabu ni vyema ukakipata ndugu yangu, kitabu hiki hakina kurasa nyingi, Na kinaeleza suala hili tu la kuleta dhikri kwa jamaa na kwa pamoja na kwa sauti. Imamu Suyuti rahimahullah amefafanua vizuri sana suala hili. Ukitaka kuona kwa kina, basi rejea katika kitabu hiki, kitakutosheleza. Kitabu kinaitwa Natijatul Fikri fil Jahri Bidhikri. Sasa Alimamu Suyuti rahimahullah anaeleza makusudio ya aya hii. Anasema makusudio ya aya hii si kwamba inamkataza Muislamu kuleta adhkari au dua kwa sauti ya juu, hapana. Makusudio ya aya hii, na ndo asili na ndo sababu ya kukatazwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na waumini, ni kwamba katika maeneo ambayo yana makafiri wenye chuki kubwa na wenye nguvu, basi asidhihirishe mtu sauti ikaja ikawa sababu ya wale makafiri kuitukana dini na kukashifu dini ya Uislamu na kumtukana Allah subhanahu wa ta'ala. Na katika maeneo mengineyo basi itafaa kudhihirisha hiyo sauti. Na hilo linaonekana katika aya nyingine, Allah analifundisha suala la kuwakwepa makafiri ili wasije wakapata kumtukana Allah na kukashifu dini kwa sababu ya kusikia kwao maneno kutoka kwa Waislamu. Anasema Allah katika aya nyingine, wala tasubbu alladhina yad'una min duni llahi fayasubbu llaha adwan bighairi ilmi, msiwatusi na kuwakashifu, msiwatukane wale wanaomuomba asiyekuwa Allah, watu washirikina, wakajapata sababu ya kumtukana Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo aya hii wanasema ulama, katazo hili ni maalumu katika mazingira na maeneo kama hayo. Na vile vile utaona tafsiri hii ndiyo tafsiri ya aliyoiashiria Sheikh Ibn Kathir katika tafsiri yake alipokuwa akizungumza aya hii, wadhkur rabbaka fi nafsika tadarruan wa khifatan wa duna aljahri min alqawl. Akaendelea tena Imamu Suyuti rahimahullah katika kitabu chake hiki Natijatul Fikri fil Jahri Bidhikri kufafanua zaidi, akasema makusudio ya aya hii vile vile, yani hii aya wadhkur rabbaka fi nafsika, ni kwamba kundi la mufassirun, inna jama'ata min almufassirin, kundi la wanachuoni wanaotafsiri Qur'ani akiwemo Abdurrahman ibn Zaid ibn Aslam ambaye ni Sheikh Malik, akiwemo Ibn Jarir, hawa wote na wengineo wamechukua maana ya aya hii kwamba imekatazwa kudhihirisha sauti pale ambapo Qur'ani inasomwa. Yani umekuta watu wanasoma Qur'ani kwa sauti ya juu, halafu wewe ukaanza kuleta adhkari na wewe kwa sauti. Pale ndio katika mazingira ambayo imekatazwa kuleta adhkari kwa sauti, kwa sababu imeamrishwa kunyamaza kimya na kusikiliza Qur'ani inaposomwa. Na hiyo ni amri yake Allah subhanahu wa ta'ala aliposema, wa idha quri'a alqur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Kwa hiyo katazo hapo ni pale kwamba inasomwa Qur'an alafu na wewe ukaanza kuleta adhkari kwa sauti ukawa huisikilizi hiyo Qur'an. Katika hali kama hiyo ndiyo ulama na mufassirun, jopo la mufassirun kama anavyosema Ibn Kathir, ndo wametafsiri mazingira ambayo yamekatazwa kuinua sauti kwa kuleta adhkari. Ama ikiwa wewe unasoma Qur'ani na yule anasoma Qur'ani hakuna tatizo, lakini yeye anasoma Qur'ani wewe ukawa unaleta vitu vingine, si vyema. Ni vyema ukaisikiliza ile Qur'ani. Jambo la pili, je, imethibiti na amefundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam kuleta adhkari na dua kwa pamoja, yani kwa jamaa? Naam, hili suala limethibiti bila ya wasiwasi wowote. Alisimulia Abu Huraira radhiallahu anhu akasema, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, yaqulu Allahu ta'ala, Allah mtukufu anasema, hadithi qudsi, anasema Allah, ana inda dhanni abdi bi wa ana ma'ahu idha dhakarani, mimi niko katika dhanna ya mja wangu kwangu pale anapokuwa ananidhania kheri, ana yaqini na mimi, na mimi niko pamoja naye pale anaponitaja. Anasema Allah, fa in dhakarani fi nafsihi, akinitaja kwenye nafsi yake peke yake mwenyewe kimya kimya, dhakartuhu fi nafsi, nami namtaja katika dhati yangu mimi mwenyewe. Wa in dhakarani fi malai, na akinitaja katika kundi, dhakartuhu fi mala'in khairu min, namtaja katika kundi lililo bora kuliko hilo alilonitaja yeye. Na kundi hapa inaonekana kwamba wanaleta adhkari kwa pamoja, tena kwa sauti, na ndio maana Alimamu Suyuti anasema Wa dhikru fil malai la yakunu illa an jahri, anasema hayo katika kitabu chake Natijatul Fikri fil Jahri bidhikri, kwamba na dhikri katika kundi haiwi isipokuwa kwa kudhihirisha sauti, kwa sababu Allah anaeleza wazi wazi katika hadithi hii, akinitaja peke yake basi na mimi namtaja peke yangu, akinitaja katika kundi namtaja katika kundi bora kuliko hilo. Kwa hiyo hapa inaonekana wazi kuleta adhkari kwenye kundi kwa pamoja ni jambo lililokuwa bora. Na Al-Imamu Sha'rani rahimahullah ameeleza wazi, ukirejea katika Hashiyatu Tahtawi ala Maraqi al-Falah ukurasa wa 208, anaeleza anasema hasa ajmaa al-ulama salafan wa khalafa ala istihbabi dhikri al-jamaa fi al-masajid wa ghayriha min ghairi naqir illa an yushawisha jahrahum ala naimin au musallin au qari. Anasema al-Imamu Sha'rani kwamba wamekubaliana ulama waliopita na waliokuja baadaye juu ya usunna na kufaa na kupendekezwa kuleta dhikri ya pamoja iwe misikitini na sehemu nyingineyo, bila ya kupingwa jambo hilo, isipokuwa pale itakapotokezea kwamba ikawa kule kudhihirisha sauti kwao watu kutamshughulisha aliyelala au anayeswali au anayesoma Qur'ani. Na hapa tuna maelezo tunataka kutoa, ni kwamba mtu akiwa ameshazoea kwamba katika misikiti kunaletwa adhkari kwa sauti au msikiti fulani unaletwa adhkari kwa sauti, basi hata kama atachelewa akaingia akawa anaswali, wakati lile jambo ameshalizoea halitomuathiri, ataendelea na swala yake, hatoshawishika na kushughulika, kwa sababu ni jambo la kawaida. Kwa hiyo yeye atakuwa yuko katika sala yake, kama vile ilivyo unavyoona mtu anaposwali sunna, halafu muadhini akawa anaadhini, huwa hashughuliki na ile adhana kwa sababu ameshazoea tayari. Kwa hiyo haimfanyi akawa hayupo makini kwenye swala yake. Na vile vile swala la aliyelala akiwa amelala nyumbani, si kawaida na si rahisi kuletwa adhkari msikitini kwa sauti ya kawaida bila ya kutumia bomba hizi, na sauti hiyo ikawakera mpaka watu, labda iwe makelele makubwa kweli kweli, lakini watu wanadhihirisha sauti kwa sauti ya kawaida tu katika adhkari. Kwa hiyo hiyo ndo kauli ya Imamu Sha'rani kwamba hili jambo lipo na ni jambo ambalo linakubalika. Jambo la ajabu ni kwamba kuna baadhi ya watu wanawakataza watu kuomba dua baada ya swala, na wanasema kwamba mahala pa dua ni ndani ya swala. Naam, ndani ya swala ni mahala pa dua, lakini pia tunakwambia nje ya swala, baada ya swala pia ni mahala pa dua. Kwa ushahidi gani? Hadithi ipo katika Sunanu Tirmidhi, hadithi nambari 3499. Hadithi hii sio dhaifu wala sio maudhu, hadithi ni hasan. Amesimulia Abu Umama radhiallahu anhu, qila ya Rasulallah, aliambiwa Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa kuulizwa, ayu duai asma, dua gani ni yenye kusikiwa zaidi na kupokelewa na Allah subhanahu wa ta'ala? Qala, akasema Mtume, jawfa al-laili al-akhir wa dubura salawati al-maktubat, akasema ni dua inayoombwa pinga pinga la usiku wa mwisho na baada ya swala za faradhi. Hii hadithi Mtume anasema dua hizo ndio zenye kukubaliwa na kusikilizwa na kupokelewa zaidi na Allah subhanahu wa ta'ala. Utaiona pia Imamu Nasai ameipokea katika Sunanul Kubra nambari 9936. Na jambo gani linaloonyesha kwamba baada ya swala? Kwa sababu baadhi ya watu wanasema hii neno dubura maana yake ni kabla ya salamu. Hapana, neno dubur linaonyesha baada ya sala, na ndiyo tafsiri madhubuti zaidi, na hiyo inaonyeshwa katika hadithi nyingine ambayo nayo ni hadithi sahihi. Imepokewa kwamba kana yaqulu, alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallama anasema fi duburi kulli salati maktuba, baada ya kila sala ya faradhi anasema la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir allahumma la mani'a lima a'taita wa la mu'ti lima mana'ta wa la yanfa'a dhal jaddi minkal jadd. Hadithi hii ni sahihi, pia ameipokea Imamu al-Bukhari. Hadithi hii ulama wote wanakubaliana kwamba maneno haya alikuwa Mtume baada ya swala ameshatoa salamu, na neno lililotumika katika hadithi hii fi duburi kulli sala. Kwa hiyo neno dubur lina maana baada ya swala na sio kabla ya salamu. Kwa hiyo swala la kuomba dua, kuleta adhkari kwa pamoja, kuleta adhkari kwa sauti, yamethibiti hayo baada ya swala za faradhi au swala za suna zinazoswaliwa pamoja kama vile tarawih na katika maeneo mengine limethibiti hilo kwa dalili chungu nzima, na kama nilivyoeleza mwanzo, ukitaka zaidi kuyafahamu haya rejea katika kitabu cha Alimamu Suyuti kinachoitwa Natijatul Fikri fil Jahri Bidhikri. Wallahu a'lam wa ahkam.